Aheshimiwe kuliko Yesu? Baraba na aheshimiwe kuliko Yesu? Swali la pili, Yesu aheshimiwe kuliko Baraba na watu wote? Yesu aheshimiwe kuliko Baraba na watu wote? Unanielewa hicho kitu? Jibu linakuja, Yesu aheshimiwe kuliko Baraba na watu wote, kwa sababu Yesu, leo tunakumbuka mateso ya Yesu, tunakumbuka mapigo aliyopata Yesu, tunakumbuka alivishwa taji ya miiba iliyoingia kwenye mwili wake, damu yake ikamwagika, mateso makali akakutana nayo. Yote hayo ilikuwa ni kwa ajili ya kukukomboa wewe na kukuweka huru, uwe huru hadi kama ulivyo huru leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo ile damu ya Yesu kumwagika, kwa maana kila mtu angejiokoa kwa damu yake mwenyewe. Si unanielewa? Pasipo ile damu ya Yesu kumwagika, kila mtu angejiokoa kwa damu yake.
Yeah.
Kwa maana leo sisi hatusikitiki kwamba Yesu, tunasikitika kwa maana ni siku tunakumbuka, ni siku ya mateso na kufa kwake. Sisi leo tunafurahi pamoja na Yesu kwamba leo ni siku ya ushindi. Yesu alipokufa msalabani ndipo ambapo akaukomboa ulimwengu na mimi nikiwa ndani yake. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana Yesu alipokubali kupata yale mateso, kusulubiwa na kudhihakiwa, ukisoma hapa chini anasema akavishwa taji yenye miiba, akashindiliwa kichwani mwake, damu zikamtoka sana. Amen.
Amen.
Anasema achana na kutoka damu, anasema wakampiga mwanzi mikononi. Yote yalikuwa ni mateso, wakampiga mijeledi. Kuna mahali nikawa naendelea kusoma, anasema katika kitabu cha Marko, anasema wakampiga na makofi, wakamuwasha na makofi Yesu, wakamuwasha makofi kwa ajili yako wewe. Si unanielewa?
Amen.
Kuna watu leo wapo kwenye pombe, wapo kwenye ulevi, kwenye ushirikina, wizi na ubakaji, lakini wanachukulia kawaida, lakini damu ya Yesu inanena mema juu yao, inawatafuta. Kwa sababu ile damu iliyomwagika msalabani ni damu ambayo inalia mema kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya kuwaokoa. Si unanielewa? Kwa maana tafsiri yake ni kwamba ile damu ya Yesu ilikuwa ni lazima imwagike. Ilikuwa ni lazima ifanye?
Imwagike.
Ilikuwa ni lazima imwagike ili mimi na wewe tuwe huru. Vifungo vyote vikatike, minyororo yote ikatike, pingu zote zikatike, roho zote ambazo zilikuwa zinatufuatilia zikatike, minyororo yote ya mila na desturi, roho za asili zikatike. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa sababu kuna sababu Yesu kufa msalabani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea pale kwenye kile kitabu cha Mathayo 16, endelea mpaka pale chini ulipoishia, endelea.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu,
Alipokuwa ameketi kwenye kile kiti cha hukumu,
mkewe alimpelekea mjumbe
yaani sasa mke wa Pilato akampelekea ujumbe, akamwambia hivi,
kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki,
usiwe na neno na yule mwenye haki. Yule mwenye haki ambaye alikuwa ni nani? Ni Yesu. Usiwe na neno naye, kwa sababu mimi usiku wa leo nimeota vibaya sana juu ya huyo mwenye haki. Usiwe na neno lolote baya, na wala usimshtaki na wala usimhukumu, kwa sababu nimeota vibaya kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake, kwa huyo Yesu. Ndio.
kwa sababu